Mmoja katika wasemaji akasema yakfihi anna al-badra yuksafu nurahu walakinna nura Muhammadin lan yuksafa.
Hii ni Aqida Online TV.
Watu watamtukana sana Muhammad, lakini nuru ya Mtume Muhammad hakuna ambaye anaweza kaiondosha mpaka siku nini? Siku hiyo ya Kiyama. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Isra wal Mi'raj, ilikuwa ni mukafaatu rabbaniyah, yalikuwa ni malipo yake Mwenyezi Mungu kutokamana na subra na mitihani aliyopitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunakwenda kumalizia. Mtume amekwenda katika sidratu nini? Sidratu Muntaha, sio? Safari hii ina mambo mengi sana makubwa sana. Nitazungumza katika mwezi wa Rajab na Mashaikh. Alipofika Mtume Muhammad katika Sidratu Muntaha, Jibril alimwambia Mtume Muhammad, ya Muhammad, ewe Muhammad, akamwambia in taqaddamta ikhtarakta wa in taqaddamtu walau an mila ihtaraktu wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Hapa mimi nilipofikia katika sehemu hii, mimi ndio Jibril, mimi ndio mtukufu wa malaika wote, lakini hapa nilipofikia mimi daraja yangu inaishia hapo, ya Muhammad. Lau nikinyanyua tambo moja kwenda mbele nitayayuka na nitaungua, kutokamana na nini? Na nuru yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika Sahih Bukhari kule Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hijab Allah nur, kwamba hijabu, kingo ambayo Mwenyezi Mungu amejikinga nayo ni nuru yake. Lau kashafat, lau kama nuru ya Mwenyezi Mungu ikifanya nini, ikitoka hata angalau tundu ya sindano, wallahi la haraqati samawati wal ardu ma fiha, kila kilichokuwa mbinguni na ardhi na pepo na moto vyote vitaungua kwa nuru yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulana wa salama. Sasa Mtume aliweza vipi kuyakisi nuru? Maulama Dr. Muhammad Ali Zarqan anasema anna Allah Subhanahu wa Ta'ala albasa Muhammadan binurihi, Mwenyezi Mungu alichukua nuru maalum akamvisha Mtume Muhammad, ndio Muhammad akaweza kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unaona pale Mwenyezi Mungu anasema fa auha ila abdihi ma auha. Sasa ule ni wahi gani uliokuwa? Jibril kabaki huku, kasema nikienda huko mbele nitafanya nini? Nitaumia. Sasa kule mbele mtume alipokwenda kukawa kuna wahi kati ya mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Muhammad Azarqan katika Miraj Imam Ibn Bastan anasema sirrul habibi ma'al habib la ya'rifuhu illa al-habiba, ilikuwa ni siri kati ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Ndio fa auha ila abdihi ma auha. Hakuwa Jibril isipokuwa alikuwa nani? Ni kati ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Siri ya kipenzi na kipenzi, hakuna ambaye alikuwa anajua siri ile zaidi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Huu ni utukufu ambao Mwenyezi Mungu afanya nini? Kampa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio utukufu uliokuwa mkubwa mdogo, ni utukufu uliokuwa mkubwa sana. Na ndio maana katika Isra, ukirejea katika sura al-Isra pale Mwenyezi Mungu aliposema innahu huwa as-sami'ul basir, ad-dhamir yaudu al-makan aqrab, innahu, hakika Mwenyezi Mungu as-sami'u al-basir, ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Dr. Zarqan anasema pia dhamiri hii inaweza kurejesha kwa Mtume Muhammad, innahu, hakika yeye Muhammad, as-sami'u, aliyesikia yote aliyoambiwa na Allah katika fa auha ila abdihi ma auha, al-basir, na aliyaona yote ambayo alionyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuuliza swali, as-sami'u al-basir majina nani? Majina nani? Ya Mwenyezi Mungu. Vipi anakubali kwa majina ya Mwenyezi Mungu aje katika kwa Mtume? Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi fajalnahu sami'an basira. Sio yale marejeo kule kwa maarifa kuja kwa nakira. Umeona? Sikio kuonesha kwamba ni azma na utukufu ambao Mwenyezi Mungu alifanya aliompa Mtume Muhammad sallallahu wa salamu alayhi.